Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, na nikukumbusha kwamba tupo katika somo la 11 ambalo linasema ya kwamba pambano linalokaribia. Ungana nasi na mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika mjadala wa siku hii ya leo nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH na katika ile idara ya uhariri. Karibuni sana.
Asante.
Naam, na nikuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, muumba wetu, mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakushukuru kwa sababu hii neema ambayo umetupatia, inayotupatia fursa ya kupokea wokovu, ni upendo wako ambao umeudhihirisha kwetu. Tunapotafakari pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji juu ya pambano linalokaribia, tusaidie kujua mahali tulipo na pale tunapoelekea na namna itupasavyo kuenenda. Kwa uwezo wako na hekima yako, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tunakusihi uwe nasi katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Tuvako, na moja kwa moja basi twende katika somo letu hili la 11, pambano kuu, pambano linalokaribia. Na Mchungaji Mika, kwa muktadha wa somo letu hili la pambano kuu linalokaribia, nini hasa kilele cha pambano au kilele cha pambano kitakuwa ni nini? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Tunamshukuru Mungu, tunasogelea mwisho.
Ndio.
Naona vichwa navyo vimeanza kusema pambano linalokaribia.
Yeah.
Ya, kama ulivyosema, kadri tunavyoelekea mwisho, kuna mahala utadhani pambano linajielekeza zaidi, na katika juma hili samahani, tutapatazama kwa karibu zaidi.
Ndio.
Mwandishi wetu ameeleza juu ya kifaa cha kielektroniki kinachowekwa katika mwili ambacho huwa kinatunza kumbukumbu za matibabu.
Ndio.
Kinaitwa biochip. Kingine niliwahi kukiona hata mimi kinaitwa very cheap. Very cheap ile, yani ni kinaweza kikawekwa hapa. Very cheap ilikuwa ama inawekwa hapa kwenye kipaji cha uso au kinawekwa hapa kwenye mkono
Ndio.
Yeah.
hapa hapa hivi, na ili wasome waone habari zilizomo, basi unapita kwenye nani, kwenye msiuni mule mtambo wao, basi unamulika hapa.
Yeah. Yeah.
Ukimulika unazichukua zile taarifa, ni kama unakuwa umeunga. Siku hizi unajua tumezoea zile barcode.
Yeah.
Wakati wa Kahama Net Event,
Ndio.
Mchungaji Magulilo alituzoeza ya kusema haya tumeni ujumbe, basi inawekwa ile barcode ile na ukipiga picha unaingia pale.
Yeah.
Nilikuwa naona mwanangu anawahi sana kufanya ile zoezi.
Ndio.
Kwa very cheap watu walikuwa na shida. Sasa kwenye Biblia kuna mahala panazungumza juu ya alama ya mnyama na kwamba alama ya mnyama itawekwa katika vipaji vya nyuso au katika mkono.
Mm-hmm.
Sasa mtu anaona kwamba kama kale kajitu kanawekwa humu ndani au huku kameenda sawa na Biblia.
Mm. Mm. Kamefanana.
Kwa hiyo wengi walihisi kwamba ingawa hii ni kwa ajili ya biashara, ile very cheap nilivyoifahamu ni kwamba badala ya watu kubeba kadi za fedha benki
Ndio.
na badala ya kubeba fedha ili kuepuka kuporwa na nini, kadi kuchukuliwa watu, kwa hiyo walikuwa wanaweka hii. Sasa hii nao sijui kama hawezi kukamata wakakupitisha kwenye hiyo kimtambo.
Sasa watakuwa wanafanya unyang'anyi wa kidesign.
Kwa hiyo wengi wakahisi kwamba hapana, hii kitu hata kama hawatuambii itakuwa ndio alama ya mnyama.
Yeah.
Sijui kama umewahi kutana samahani.
Sana. Sijui kama umewahi kukutana na changamoto ya gari, namba ya gari ambayo inakuwa na namba 666.
Mm-hmm.
Mimi nimewahi kuwa na simu inayoishia hiyo namba.
Ndio.
Na niligundua kwamba kwa wengine walichukulia kwamba hii ni alama ya mnyama. Kiukweli, moja ya vitu ambavyo tunavitazama leo ni juu ya hiki ambacho kinaitwa alama ya mnyama.
Mm-hmm.
Kadri tunavyoelekea mwisho, pambano kuu linajikita zaidi katika ibada na linapokuja kwenye swala la ibada kunakuwa na, sijui niseme ni ushindani au mgongano juu ya ibada ya kweli na ibada ya uongo.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Ibada ya Mungu muumbaji na ibada ya yule ambaye mwongozo wetu na Biblia inamuita mnyama.
Mm.
Na ndiyo maana utaona kwamba tutakuwa tukimulika ukweli juu ya Sabato ambayo ndiyo ishara ya ibada ya kweli au ya kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na alama ya mnyama ambayo ni ishara ya kwamba unayemwabudu ni yule asi, yule mnyama.
Ndio. Mm-hmm. Mm.
Na sasa mgogoro utaundwa hapo. Na tunalitazama hili mwenyekiti, kwamba katika huu mgongano pamoja na kuja na mengi, Mungu anatoa wito kwa watu wake kuwa waaminifu
Ndio. Ndio, amina.
Amina.
katikati ya sakata hili. Basi kwa kujikabidhi kwake wavuke humo. Lakini juma hili tutaangalia zaidi hiyo. Nimependa fungu la ukariri lilivyokaa, linasema watakase kwa ile kweli,
Ndio.
Mm.
neno lako ndio kweli.
Ndio. Mm.
Kwamba katika sakata hili au pambano hili, Mungu atujalie tujikite katika kuangalia neno la Mungu linasemaje, na sio wengi wanaendaje au sijui nani kafanyaje. Neno la Bwana.
Mm. Mm.
Tukikaa humo tutavuka, maana uzuri ni kwamba ni baada ya hapo tunakaribia kuingia nyumbani kwetu.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika, watakasi katika ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Yeah.
Ndio.
Nimelikalili ile fungu la ukalili.
Yohana ngapi?
Yai.
17, 17.
Sawa sawa. Mchungaji Tuvako, tunaendelea Yohana 17:17. Yaani ile tupo katika pambano linalokaribia na tunasonga mbele na somo letu hili la juma hili.
Amina. Naam.
Mchungaji Tuvako, ni jambo gani litakuwa na haki ya kushindaniwa vikali tunapoelekea katika hizi siku za mwisho? Mm.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa na jinsi ambavyo mchungaji Mika ametuingiza katika somo la leo ambalo ni mada hii muhimu ya pambano linalokaribia na linaloshindaniwa zaidi katika siku za mwisho.
Ndio. Mm. Mm, mm.
Unajua, tunaangalia somo la hili la 11 limekitwa kwenye sura za 35 na 36 katika kitabu kile muhimu sana cha Pambano Kuu.
Mm.
Na ukiziangalia hizo sura, ukizisoma, na namtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba atenge muda kusoma hizi sura. Kwa hakika kile tunachokijadili hapa kupitia kwa maswali mwenyekiti unayotuuliza ni mutasari tu.
Ndio.
Tunapitia mambo tu yale ya msingi, yaliyo pengine ya muhimu, yaliyoonekana kuwa muhimu zaidi, lakini kwa undani zaidi kwenye sura zile zinaeleza hatua kwa hatua kwa undani.
Mm. Mm.
Na tunapoangalia hili pambano linalokaribia kwa upande huu wa mambo ambayo yanaonekana kushindaniwa vikali, ni ushindani ambao ulianza nyuma sana.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Tunajua historia ya pambano kuu kwamba lilianza mbinguni wakati yule Lucifer malaika alipoingia katika kiburi chake, dhambi ilipoanza kuonekana moyoni mwake, na hivyo ibada kwa Mungu ndani ya moyo wake ikaharibika.
Ndio. Mm. Mm.
Pambano lilipoanza, lilianza katika msingi huo wa ibada, ibada iliyoharibiwa na uasi, na hivyo ikaendelea hiyo hali ya pambano katika swala la ibada, Na inadhihirika kwamba katika sayari dunia ambayo hili pambano limeendelea ni kwa sababu yake huyo huyo alipotupwa kutoka katika ule nchi takatifu na kuangukia katika sayari hii, ameendeleza lile pambano. Na hivyo tunachozungumzia na tunapojifunza leo katika kitabu hiki cha Ufunuo juu ya pambano linalokaribia, kwa kweli ni ile awamu ya mwisho limekuwepo, lakini tunaangalia katika namna ambayo kile kisehemu cha mwisho kinavyokwenda kuwa, hususan katika sayari hii, katika vilele vyake.
Ndio.
Sasa ninapozungumzia juu ya mambo yanayoshindaniwa, ninapendekeza tuangalie aya mbili kwa msingi huo katika Ufunuo 14 aya ya 7 na ya 9 na halafu sura ile ya 4 aya ya 11. Hivyo naanza na ile ya 14, sura ya Ufunuo 14 aya ile ya 7 na ya 9 inayosema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Aya ya 9, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, ndipo yanapofuata yale matamko yanayokuja.
Ndio.
Hivyo swala hapa katika aya hizi mbili linazungumzia kumcha Mungu, kumsujudia Mungu. Kwenye sura ya 4 aya ile ya 11, sura ya 4 aya ya 11 anasema maneno yafuatayo, na ni moja ya aya ninazozipenda sana kwenye Biblia. Anasema, na malaika wote walikuwa kumradhi, ni sura ya 4 aya 11. Hiyo sijaiona kama nilivyokusudia. Aya 11, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Hivyo ibada, kutoa heshima na kicho kwa yeye anayestahili.
Ndio.
Nimalizie kwa kuiangalia yafuatayo, mwenyekiti. Swala linaloshindaniwa ikiwa ni ibada, inamaanisha yafuatayo kwamba kuna ambao wanaabudu kwa namna ambavyo muumba alikusudia wafanye, na hiyo imekaa vizuri.
Ndio.
Lakini wapo kama ambavyo tumeona Lucifer alivyoasi, wanaopingana na kile ambacho Mungu alikusudia kidhihirishe utukufu wake, ambayo ni haki yake, yeye aliyemuumba, yeye aliye mfalme wa falme. Sasa kielelezo au niseme ishara inayoonesha katika kanuni za jumla zinazodhihirisha yeye anayestahili kuabudiwa inaonekana katika kielelezo cha Sabato. Sabato ambayo ni ukumbusho. Ninaangalia na mpenzi mtazamaji pia nimkaribishe kuona kwenye ukurasa 137 katika mwongozo wetu huu, anaposema maneno yafuatayo katika ibara ya kati. Kote katika Ufunuo, ibada na uumbaji vimehusianishwa na kwa namna isiyoweza kutenganishwa. Ufunuo 14:7 inatuita tumwabudu Bwana wa viumbe vyote. Kinyume na nadharia ya mageuko kutoka sahili kuwa tata ambayo imeenea ulimwenguni kwa kasi sana katika karne mbili zilizopita, Sabato ni ukumbusho wa milele wa utambulisho wetu. Na hivyo tunapokataa kuenenda na ile ambayo Bwana ameiweka kama ishara ya kututambulisha, tunashindwa kuonesha ibada na kicho kwake. Na hivyo wakati ambapo utunzaji wa Sabato ya uongo katika kuutii wa sheria ya nchi kinyume na amri ya 4, ambayo amri ya 4 katika Kutoka sura ya 20 tutaiangalia na mahali fulani inaagiza ikumbuke siku ya Sabato itakase, utakuwa uthibitisho ile Sabato ya uongo itakuwa uthibitisho wa kuitii mamlaka inayompinga Mungu, na utunzaji wa Sabato ya kweli katika kuitii sheria ya Mungu ni ushahidi wa utii kwake yeye aliye muumbaji. Na hivyo hiyo sura ya 14 aya ya 7, ya 9, ya 12 pia inapotuita kuwa na imani ya Yesu ni jambo ambalo linashindaniwa vikali, kwa sababu wanaomwabudu Mungu Wanadumu katika imani ya Yesu, wanaonesha vielelezo vya ibada ya kweli kwake aliye muumbaji.
Ndio.
Wasiofanya hivyo wanaonesha dhahiri mpaka kuweka ishara inayopingana na ile ambayo Bwana ameiweka, yaani kuweka hata sabato isiyo ya kweli.
Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako, umeanza kugusia kidogo swala la Sabato. Mchungaji Mika, hebu sasa tuangalie swala la namna ya maridhiano katika utunzaji wa siku ya Sabato leo na zinawezaje kuathiri msimamo binafsi wa mtu husika. Tunapokuwa tunaelekea katika zahama kuu au katika zahama kuu inapokuja, namna ya maridhiano na mtu husika. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Namna ya maridhiano.
Mm. Mm.
Kwa kweli sura ya 13 ambayo tunaisoma sana mara hii inamwonyesha joka akiwa katika hali ambayo ni ya hatari sana.
Mm.
Unajua, baada ya Yesu kushinda kule, baada ya Yesu kushinda msalabani
Ndio.
na kufufuka, joka alijua kwamba ameshashindwa.
Mm. Mm.
Na pamoja na kujua, amekusudia kwamba aende na wote anaoweza.
Ndio.
Kwa hiyo anafanya njia nyingi. Njia moja anayofanya ni hiyo ya kawaida, ni ya kudanganya.
Mm.
Akiona kudanganya haiendi, anatumia nguvu. Yani yuko tayari ashinikize kuhakikisha kwamba mnafanya, na akiona nguvu ya kawaida haiendi, anaua.
Mm.
Yuko tayari kuua. Na 13 ya Ufunuo inatuambia juu ya kile ambacho joka
Mhm.
kwa kutumia mawakala wawili, yani serikali na uongozi wa dini, atafanya kushinikiza au kuleta amri ambayo itashurutisha watu kumwabudu yeye na kuacha ibada ya kweli au kupokea alama ile ya mnyama.
Ndio. Ndio.
Na kiukweli mwenyekiti, hii zoezi katika hatua hii ya mwisho kama alivyoeleza pasta, ambapo tuko ukingoni kabisa mwa pambano kuu,
Mm.
kutakuwa na jitihada ya kujaribu kuwatesa na hata kuwaua watu wa Mungu.
Ndio.
Na nimeogopa kwamba Biblia ina maneno yako kwenye Yohana 16 mstari wa 2 ambayo hata nadhani sio watu wanayasoma au wakiyasoma wameamua hawatayaelewa.
Mhm.
Lakini mtu akiwa amepagawa au ana nguvu isiyo ya kawaida hawezi kuyaona haya.
Yeah.
16 fungu la 2 anasema watawatenga na masinagogi,
Yeah.
Ndio.
na saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Ibada.
Mm.
Yaani watakuwa radhi kuwaua wale ambao wanataka kusimama sawasawa na neno la Mungu, lakini kwa wao watadhani wanamfanyia Mungu ibada.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo linasikitisha. Niliona Mathayo sura ya 10 aya ile ya 22, ina maneno hayo, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio.
Ndio. Ndio. Mm.
Haya ni maneno ya Yesu. Anasema nanyi mtachukiwa na watu wote. Nikitazama somo hili narudi nyuma sana. Kaini na Habili.
Mm.
Kaini hakutaka kufuata maelekezo ya Mungu.
Mm.
Habili alifuata. Habili alikubaliwa. Kaini hakupata kibali. Kaini alimchukia Habili, tena ndugu yake.
Mm. Ndio.
Na ukisoma Biblia utadhani walikuwa wapo wawili tu. Na hakumchukia tu, alikuwa tayari kumuua. Na alimuua. Na unaona hata kabla hata hajamuua, Mungu alikuja kumwambia Kaini, mbona umekasirika?
Mm.
Si utende kama inavyotakiwa, utakubaliwa. Lakini tena Mungu akamwambia dhambi inakuotea, lakini unapaswa uishinde. Hakuishinda.
Ndio.
Alimuua. Rekodi ya historia ya Ya Mungu na watu wake tangu zama hizo imejaa vipindi vya watu wa Mungu kuteswa. Katika masomo yaliyopita hapa katikati tunakumbuka vizuri tulipokuwa tunazungumzia mwaka 538, miezi 42 ile,
Yeah.
wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambapo tuliona siku 1000 au miaka 1260 ambayo watu wa Mungu waliuawa sana.
Na nusu wakati. Mm.
Tuliona kule Ufaransa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mateso yanatajwa kwamba yatafanyika na yatafanywa na wale wanaodhani kwamba kwa kufanya hivyo watakuwa wanamtolea Mungu sadaka. Biblia imetumia lugha kwamba yataanzia katika vikwazo vya uchumi.
Mm-hmm.
Wote ambao hawatapokea ile alama ya mnyama, na huenda ni vizuri hapa tuseme, japokuwa tutaendelea kujadili, wote ambao watataka kubakia kumwabudu Mungu sawasawa na neno lake,
Mm-hmm.
Ndio.
na kwa hiyo wasijisalimishe kwa mamlaka ile ya kumwabudu yule mnyama au kuabudu mamlaka ambayo iko kinyume na Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Wote cha kwanza watazuiliwa kuuza au kununua,
Mm-hmm.
Ndio.
na baada ya hapo ikiwa hiyo haitakuwa imefanya, hatimaye watauawa.
Mm-hmm.
Kwa hiki ndicho ambacho shetani yeye anaweza kufanya na anakitaka, na kwa kweli kuna uwezekano kwamba wako wengi sana watauawa.
Mm-hmm.
Lakini nimefurahia mwongozo wetu mwenyekiti, ukurasa wa 138, nafikiri ibara ya pili kutoka mwisho, anasema kwamba Ibilisi tayari amewatayarisha wale wanaodai kuwa Wakristo kupokea chapa ya mnyama wakati jaribio la mwisho litakapokuja, kuwatia moyo kufanya maridhiano na dunia katika maisha yao.
Yeah.
Inaonekana kwamba ulimwengu wote unaomfuata, inapoonekana kwamba ulimwengu wote unamfuata mnyama huyo kwa mshangao wa kustaajabisha, kwa ghafla tukio linabadilika na kamera ya unabii inawamulika watu wa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inatupa picha hii, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watu wa Mungu wanaishi maisha ya utii wa utauwa. Kwa neema yake wanasimama kidete wakati vitu vyote vinavyowazunguka vikitikisika. Wakati ulimwengu unamfuata mnyama, wao ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Kwa uweza wa Kristo wanashinda nguvu za kuzimu. Kwa maana nyingine, mwenyekiti, pamoja na kwamba shetani atatumia haya yote,
Mm-hmm.
Ufunuo anatuonyesha watu wa Mungu ambao wao hawatatikiswa, watabaki
Mm-hmm.
Ndio.
waaminifu kwa Mungu.
Mm.
Katika somo la juma lililopita tuliona kwamba siri yao ilikuwa ni wao kushikana na Yesu, lakini pia kulijua neno la Mungu.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wao kwa kushikana na Yesu anawapa nguvu na wanalijua neno, wanajua huu ni uongo, anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa kweli, Sabato ya kweli inayopaswa kuabudiwa ni hii ya siku ya saba, hii nyingine ni bandia.
Mm. Mm. Mm.
Wanabakia hapo na Mungu anawatia nguvu, wanang'aa kama taa katikati ya shida hiyo, na wanasimama kama washindi pamoja na vituko vyote vya shetani.
Mm.
Mimi hii inanitia moyo kwamba basi sasa tusingetetemeka sana tukisikia juu ya vituko vya shetani.
Mm-hmm.
Tumtazame tu Yesu, maana wako wengi ambao watasimama.
Ndio, ndio.
Na Biblia mahala pengine imewataja kwamba walikuwa wengi kama mchanga wa bahari.
Yeah.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kutakuwa na watu wengi watakuwa waaminifu, hawatakubali kufanya maridhiano. Ila amesema sasa hivi shetani ameshaandaa wengi ambao wako tayari kufanya maridhiano naye.
Ndio, ndio. Mm. Asante sana Mchungaji Mika katika upande ule wa maridhiano. Mchungaji Tuvako, hebu sasa tujikite katika kile kitabu cha Ufunuo 13 ambapo kinaeleza kwamba ni mambo gani yanayofanya tubainishe maana halisi ya kielelezo cha mnyama.
Naam. Mm.
Hebu tuangalie maana halisi ya kielelezo cha mnyama kama anavyoeleza katika kitabu kile cha Ufunuo 13. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Mifano na lugha picha ambazo zinatumika katika vitabu vya kinabii zinajieleza kwa namna ambazo ziko sahili.
Ndio. Mm. Mm.
Mungu hajatoa taarifa za kutuokoa kwa namna ambayo watu wake hawawezi kuzielewa.
Ameweka kwa namna zinazoonekana, zinazoweza kueleweka, zinazopelekana na wakati kama alivyotabiri kwamba itakuwa. Na kwa maana hiyo kuna mambo kadhaa yanayotusaidia kumtambua huyu mnyama, na hivyo tutayaangalia kwa ufupi kama aya zinazofuata zitakavyotusaidia kuona. Nikumbushe kidogo katika muktadha wa kujifunza kwetu robo hii.
Naam.
Nyuma kabisa katika somo la tatu robo hii tuliona kwenye sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo aya ya 9 jina nyoka na joka.
Joka.
Nyoka akionekana kama ndiye huyo anawakilisha Ibilisi, lakini mwenye hila na udanganyifu, nyoka. Lakini joka, huyo huyo Ibilisi akiwakilishwa na jina hilo joka, ikimaanisha mwangamizaji, anayetenda tendo la kuangamiza watu wa Mungu. Na hivyo vitendo vya ukatili vinapokuja kuonekana katika muktadha huo, tunaona katika namna hizo katika muktadha wa ile sura ya 12 aya ya 9. Tunapomtazama mnyama, nitaangalia aya chache, lakini nianze na hii ya sura ya 13 fungu la pili, la kwanza na la pili. Ufunuo sura ya 13 fungu la kwanza na la pili, na imani mpenzi mtazamaji atakuwa nasi pale katika aya hizo. Anaposema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Aya ya pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Naam.
Ningetamani kuchukua muda kuenda na kila kimoja cha visehemu hivyo ambavyo vinaonekana kwenye aya ya kwanza na ya pili kwa mnyama huyu husika, lakini naomba nitaje tu yafuatayo ambayo ni ya msingi sana kwetu leo. Moja ni hili ya kwamba anaonekana huyu mnyama akitoka baharini. Bahari imetajwa hata katika kitabu cha Danieli ikiwakilisha watu au mataifa, watu wengi. Na hivyo kwa mamlaka inayotajwa hapa kwa mfano wa mnyama. Na unajua katika Danieli pia tunaona katika Danieli sura ya 7 na sura zingine za kinabii, wanyama waliwakilisha mifumo katika ujumbe wa kinabii, mifumo ya kiutawala. Pengine ninapokwenda kuendelea katika hilo, nitaendelea katika kufafanua kidogo juu ya sehemu hiyo inayohusiana na huyu mnyama atokaye baharini.
Asante sana Mchungaji Tuvako katika maelezo hayo ya maana halisi ya kielelezo ya mnyama. Mungu aweze kubariki. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Usitoke katika runinga yako. Baada ya hapo utaweza kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tulikuwa na Mchungaji Tuvako akieleza maana halisi ya kielelezo cha mnyama, na atakwenda kuendelea zaidi na hayo maelezo. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Tunapomtazama huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13, tunaona hilo la kwanza kutoka baharini kama ambavyo tumetangulia kuisoma, lakini tunaona kitu kingine katika aya ya pili anaposema juu ya na huyo mnyama, yule mnyama anapotajwa kwamba alikuwa mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba, yule joka anampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sasa jumla ya kuelewa kwamba ni mamlaka haikomei hapa katika kumtambua huyu mnyama.
Ndio.
Inapelekana na muktadha huo, sio tu kuibuka katika maji, yani katika jumuiya ya watu wengi. Inaendana na ukweli jinsi ambavyo joka ambayo ndiyo mamlaka ya Ibilisi, ni yeye Ibilisi mwenyewe anayetaka kutesa watu wa Mungu, anaonekana akimpa nguvu. Kwa namna gani? Kuna mamlaka ambayo ilitoa nafasi na mamlaka ambayo ilikuwa ya watu wengi, ambayo ilitawala katika wakati wa miaka ya 300 baada ya Kristo. Ilikuwa inatawala kabla ya Kristo mpaka baada ya Kristo. Na hii ni mamlaka ya Kirumi. Tunaifahamu kwa sababu ilikuwepo hata mpaka miaka 400 baada ya Kristo. Sasa mtawala wa Kirumi, na nikichukua sehemu hii naomba niisome kwa ajili ya muktadha wa uelewa kwa mpenzi mtazamaji, ukurasa 139, anasema huyu mnyama ambaye ni anaambiwa kwamba joka anampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, ni ibara ya pili pale. Unabii huu ulitimizwa kwa usahihi mamia ya miaka baadaye. Kwa kweli historia inaonyesha ni mwaka 330. Anapotajwa kwamba Maliki Mrumi Konstantino alihamisha hadhi ya mji wake kutoka Rumi hadi kwenda Konstantinopo. Kwa kweli uliitwa Byzantium, lakini kwa sababu ya umaarufu wake
Wa Constantine.
Ndio.
ukaitwa Konstantinopo baadaye. Lakini huu Byzantium ndio ulikuwa sasa ukawa makao yake makuu huyu Konstantine alipohamisha makao yake. Na alipofanya hivyo akatoa nafasi kwa uongozi na mamlaka ya kidini ya kikanisa kuchukua nafasi ya utawala pale Rumi, na hivyo akawapa nguvu.
Ndio.
Na hivyo anasema hapa kwamba hii iliacha ombwe la mamlaka kwenye kanisa katika kiti cha enzi cha zamani au kiti cha Kaisari, jiji la kifalme la Rumi. Ni nguvu kubwa aliyotoa, na hivyo Rumi ya kipagani ikampa mnyama huyo kiti chake cha mji mkuu. Na hivyo unabii unaofuata mambo yanayotimia kulingana na unabii huo yanathibitishwa na waandishi mbalimbali. Mmoja anayenukuliwa na Isaac Backus ambaye anasema kwa kuondoa makao ya milki kutoka kule Rumi kwenda Konstantinopo, Konstantino alitoa nafasi kwa askofu wa Rumi kujiinua juu ya wanadamu wote duniani na juu ya Mungu wa mbinguni kwa namna ya jinsi alivyoonesha katika matamko yake baadaye. Nimalizie kwa kusema yafuatayo. Uchambuzi unaonyesha kwamba mnyama wa baharini wa Ufunuo 13 ni mamlaka ya kidini iliyoenda kinyume au iliyoasi kinyume na matakwa ya Mungu wa mbinguni na kuinuka kutokea Rumi na kuwa mfumo wa ibada au kuwekeza mfumo wa ibada kwa ulimwengu mzima.
Ndio.
Na hivyo tunachokiangalia hapa, namna moja ya kutambua mamlaka hii ambayo inaitwa mnyama kwenye sura ya 13 aya ya kwanza na ya pili, ni namna ambavyo iliibuka, namna ilivyopewa nguvu na mamlaka na jinsi ilivyopata nafasi. Nimalizie hayo machache kwa kusema tu aya ambazo mpenzi mtazamaji anaweza akazitazama. Yohana sura ya 10 aya ya 33 na Luka sura ya 5 aya ya 21, tunaona kwamba kauli za kufuru ambazo mamlaka hii inayotajwa inaonekana kuwa nazo ni kufuru. Kwa nini? Kwa sababu zinapingana, zinasema neno kufuru lilitumika katika aya hizo nilizozitaja, ikimaanisha ni maneno yanayotamkwa na yeye anayedai kuwa Mungu. La pili ni maneno ambayo au hali inayoonyesha mtu anaweza kuwa na mamlaka ya kusamehe dhambi. Na hii mamlaka iliyoibuka kupitia Rumi inayafanya yote mawili. Kwa maana gani? Kusema siku ya saba sio Sabato, ni siku ya kwanza ya juma. Hilo ni moja, kubadilisha siku ambayo ni ishara ya Mungu wa mbinguni. Lakini la pili, kuweza kusema inaweza kusamehe dhambi.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukisalia hapo kwenye mamlaka, Mchungaji Mika, sasa tunaweza tukajiuliza swali ya kwamba sasa tumefikaje hapa katika kutambua mamlaka hii itakayotambua sura ya mnyama kulingana na somo letu la juma hili? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Ni kama ulivyosema ni mwendelezo na mamlaka hii na au huyu mnyama anazungumzwa zaidi katika Ufunuo 13.
Ndio.
Kwa mimi nichukue aya moja tu, aya ya 5 ya Ufunuo 13. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Mm. Mm.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Mm. Mm.
Ndio.
Ni mwendelezo wa kuitambua.
Ndio.
Ufunuo 13 anazungumzia mamlaka ambayo imepewa, imenena, imekuwa na kinywa kinachonena maneno ya makufuru.
Mm.
Ndio.
Na wakati pasta anahitimisha kuongea alizungumza juu ya mamlaka ya kibinadamu inayodiriki kuonyesha kwamba inaweza kusamehe mtu dhambi.
Mm.
Na hilo ni jambo ambalo unaweza ukalitazama, labda nitarejea hapo mwishoni.
Ndio.
Nitaka mimi nianzie mwisho wa fungu alafu nirudi mwanzo wa fungu.
Mm-hmm.
Mwisho wa fungu amesema akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Mm.
Sasa nitaomba mtazamaji mpendwa arejee kwenye masomo ya nyuma ambapo tulijadili majuma, ilikuwa
Naam. Miezi ni nyakati mbili,
ni miezi 40 kulikuwa wakati, nyakati na nusu wakati,
nyakati mbili na nusu wakati.
Ndio.
ambapo tulikuwa na miezi 42, alafu tulikuwa na siku 1260
Ndio, ndio, ndio. Na 60 ya.
60.
ambazo tulijifunza kwamba zote zilikuwa zinazungumzia kitu kimoja.
Ya. Ya.
Ukichukua miezi 42 ukazidisha mara siku 30
30
Ndio.
unapata siku 1260.
260. Mm.
Alafu ukitumia kile kinachozungumzwa kwenye Hesabu 14:34 kwamba unachukua siku moja kwa kuwa mwaka mmoja kiunabii, unapata miaka 1260.
Na 60.
Moja ya vitu ambavyo Ufunuo 13 anatukumbusha ni kwamba mamlaka hii inayoitwa mnyama huyu
Ndio.
inafanya kazi zake, inapewa kufanya kazi kwa miezi 42. Na tulijifunza kwamba ukitazama kwa faida tu ya mtazamaji, inawezekana wakati mwingine mmoja hakuwepo, kwamba Rumi baada ya Uyunani,
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
narudi Danieli 2 na Danieli 7 au hata Danieli 2 katika ile saa, lakini Danieli 7 inafafanua vizuri.
Ndio. Mm.
Unapotoka utawala wa Babeli unaingia utawala wa Wamedi na Waajemi.
Ndio. Ndio.
Wamedi na Waajemi wanapotoka wanaingia utawala wa Yunani,
Mm-hmm.
Ndio.
Ndio.
na wakumbuka wale jamaa Alexander Mkuu.
Mm. Yeah.
Alafu baadaye akaja Caesar,
Ndio. Kaisari.
Kaisari. Kaisari sio Agustino, Julius.
Yeah.
Julius Caesar.
Mm.
Rumi kaingia.
Mm-hmm.
Na tunaiona Rumi ndio ipo mpaka wakati Yesu anapokuwa akizaliwa, mpaka unaona Pilato, Pontio Pilato na wanatawala pale.
Akizaliwa. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Na pastor amezungumza kwamba walienda mpaka miaka ya 476 kule
Mm. Ndio.
Naam, naam.
baada ya Kristo.
Mm.
Na Rumi inapotoka tunaingia kwa ile sanamu ya Danieli, mchanganyiko wa chuma na udongo kule chini.
Ndio.
Sasa si niseme ni vidole vile, tawala 10,
Mm.
Ndio.
pembe 10 zinawakilishwa.
Mm-hmm.
Lakini katika zile pembe 10 tunaonyeshwa kwamba kuna pembe iliinuka inaitwa pembe ndogo ambayo iling'oa pembe tatu kati ya zile Vandal,
Ndio. Mm-hmm.
Hello.
Heruli na Ostrogoth.
Heruli na Ostrogoth.
Ostrogoth ilikuwa ya mwisho kung'olewa na inang'olewa mwaka 538.
Mm. Ndio.
Mwaka 538 ndipo huyu Kasisi nitumie au askofu Warumi anapoachiwa mamlaka na Konstantino anapohamia kule kulikoitwa baadaye Constantinople huku Uturuki, na kuinuka kwa mamlaka ya kidini ambayo ina nguvu zaidi na ambayo inaingiza zama za giza ambazo tumezijadili sana kwenye mwongozo huu.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa maana nyingine, haya majuma 48 yanaanzia mwaka 538 na yanaenda kwa miaka 1260 ambayo inaenda kuishia mwaka 1798.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Ni nani aliyekuwa hapa? Maana ndiye anayetajwa hapa kwamba ndiye huyu mnyama.
Mhm.
Tunaielewa vizuri kwamba ni mamlaka ya uongozi huu wa Kikristo ambao ulikuwa chini ya askofu wa Rumi, ambayo kwa kufanya maridhiano waliruhusu mabadiliko mengi yakafanywa na yaliyo kinyume na neno la Mungu.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo namna moja ya kugundua ni kwamba kumbe anapomzungumzia anamzungumzia huyu ambaye alikuwa anaongoza hapa katika zama hizi.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa naangalia mwongozo katika ukurasa wa 140.
Mhm.
Unajua mwaka 1798 kilichotokea, Jenerali Berthier
Mhm.
alienda akamkamata papa aliyekuwepo madarakani.
Papa. Ndio.
Ndio.
Na Biblia inatumia neno kwamba jeraha lake lile, akapata jeraha la mauti, alimweka ndani, sio alimchukua mateka, lakini at least kwa muda ikaonekana kwamba ile nguvu ya kidini iliyokuwa inafanya kazi chini ya kivuli cha serikali na kutoa nafasi ya kufanya mengi yaliyokuwa kinyume na Bwana yaingie, ikawa kama imeshika breki kidogo.
Mm. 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 Mm.
Ile Biblia inatangaza pale pale kwenye hiyo usanza kwamba baadaye jeraha lake la mauti lilipona.
Lilipona.
Lilipona. Leo baadhi ya mambo ambayo tusingedhani kwamba yangezungumzwa kwa uwazi, kwa sababu hakuna sehemu hata moja kwenye Biblia inayounga mkono ibada ya Jumapili mahala pa ibada ya siku ya Sabato.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Niliwahi kusoma waraka wa kichungaji ulioandikwa na Papa John Paulo wa Pili.
Mhm. Ndio.
Ilikuwa inaitwa The Lord's Day, siku ya Bwana.
Mhm.
Na katika ile alikuwa ni kama anazungumza kwamba tulitoka mwanzo ibada ilikuwa ya inatunza siku ya saba, siku ya Sabato ilikuwa Jumamosi.
Mhm.
Ndio.
Lakini unajua anasema kiurahisi kwamba lakini kwa sababu ya umuhimu mkubwa wa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo tumehama sasa.
Mm. Mm.
Tumehama kutoka kutunza Jumamosi kwenda Jumapili.
Mm.
Na nafurahi kwa mahala pengine wanaweza kukiri wenyewe kwamba jambo hilo haliungwi kabisa mkono na maandiko.
Na maandiko matakatifu.
Nisome sasa ukurasa huu wa 140.
Mhm.
Katikati pale mwandishi wa mwongozo huu amenukuu, ameleta nukuu, anasema wakati wa hotuba yake ilikuwa ni Papa, alikuwa ni Papa akiongea tarehe 6 Juni mwaka 2012.
Mm. Mm.
Wakati wa hotuba yake kwa zaidi ya watu 15,000 waliokusanyika kwenye uwanja wa Mtakatifu Petro huko Roma, Papa Benedikto wa 16 alisema, Jumapili ni siku ya Bwana na ya wanaume na wanawake, siku ambayo kila mtu anapaswa kuwa huru, huru kwa familia na huru kwa Mungu.
Mm.
Katika kutetea Jumapili, tunatetea uhuru wa binadamu. Kwa maneno haya alikuwa akisema wanatetea Jumapili na wanatetea uhuru.
Mhm. Mm.
Unaweza kuwa na wasiwasi kwamba huu ni ule uhuru ambao yumkini hata Adamu aliposhawishiwa alitaka kuwa huru kutoka kwa Mungu, kwa sababu huwezi kuwa huru kutokana na maelekezo ya Mungu yaliyo bayana katika neno lake.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio, ndio.
Mhm.
Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba, labda nisome sehemu ya mwisho pale kama sehemu ya kuhitimisha. Anasema wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu,
Mm.
Ndio.
kama watu wanaovunja vizuizi vya maadili vya jamii, wakisababisha uasi na ufisadi na hivyo kuiletea dunia hukumu za Mungu.
Mm.
Watashtakiwa kwa kukosa uzalendo kwa serikali. Wachungaji wanaokataa jukumu la sheria ya Mungu Watahubiri kutoka madhabahuni wajibu wa kutii mamlaka za kidunia kama ulioamriwa na Mungu katika majengo na kutunga sheria na mahakama za kutoa haki. Watunza amri watashutumiwa kwa uongo na kuhukumiwa. Kituko chake hapa ni kwamba kama kweli tunachukua Biblia, Biblia inasema kweli mamlaka zote zimetoka kwa Mungu tuzitii, lakini tunawanukuu pia mitume wakisema ni heri kumtii Mungu kuliko
Naam.
Kuliko mwanadamu.
mwanadamu. Na hata Yesu akasema ni afadhali uogope yule anayeua mwili na roho, usiogope tu ambaye anaua mwili. Katika hii tunayosema ni kwamba mnyama atatumia mvuto wake na kwa kushirikiana na serikali zilizopo watatunga na sheria, na itaonekana kama ni kitu kizuri cha kijamii, lakini kilicho kinyume na Mungu.
Ndio.
Na wale wanaosimama kwa Mungu wataonekana ndio waasi wanaoiletea dunia laana. Lakini ukweli ni kwamba Mungu atasimama na watu wake. Kwa hiyo siri mojawapo ya kumbaini anayezungumzwa ni nani ni yule anayetawala katika ile miaka 1260 ambapo machafu mengi yanaingia ambayo ni kinyume na neno la Mungu.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo kwamba ni namna gani tunaweza tukatambua ile mamlaka ya sura ya mnyama. Mchungaji Tuvako, je, mnyama kutoka katika nchi huyu ni nani huyu? Kwa muktadha wa kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 13 na mstari ule wa 11 pale anaeleza kuhusiana na huyu mnyama kutoka katika nchi. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti kwa muktadha wa kujibu swali hili la maana sana.
Ndio.
Ninaungana tena na mchungaji Mika kwenye kutambua hawa wanyama. Sasa hivi tukimtazama mwingine tena katika sura hiyo ya 13 aya 11 hadi 18 itatupa muktadha mzuri zaidi.
Ndio.
Kweli juu ya bahari unawakilisha watu wengi. Vivyo hivyo basi, ukweli juu ya nchi, au unaweza kusema nchi kavu, unawakilisha mahali pasipo na watu wengi. Na hivyo kwa maana hiyo, mnyama huyu wa pili anapanda kutoka katika eneo ambalo lina utupu, halina watu wengi. Makazi ya watu ni yanaonesha dhahiri ya kwamba hayakuwa na watu.
Ndio.
Maeneo ambayo yangekuwa na watu yalikuwa tupu. Na kwa hiyo hii ni mnyama huyu ni mamlaka, ni mfumo tena unaohusisha watu, na hivyo unatuambia bayana ya kwamba ni jamii ambayo inaibukia mahali ambapo palikuwa tupu, na kuna taifa moja peke yake ambalo linafahamika vyema, ambalo linapoibuka na kufikia viwango kama hivi ambavyo linasikika katika dunia nzima, liliibukia mahali ambapo hapakuwa na watu.
Ndio.
Na hivyo historia inatuonesha bayana ya kwamba taifa la Marekani ambalo lilianza rasmi kwa uhuru wake kutangazwa mwaka 1776 linaibukia mahali ambapo wote waliokwenda pale kwa ujumla wao, kwa wingi wao, walihamia na wanahamia katika sehemu iliyokuwa tupu. Na hivyo katika kuiangalia hiyo, nisome mambo machache katika ukurasa wetu wa 141 kwa manufaa pia ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, anaposema maneno haya ya kwamba mnyama wa kwanza alipotoka katika bahari, mnyama wa pili anapanda kutoka katika nchi. Bahari inapowakilisha jamaa, makutano, lugha, mataifa kwenye sura ya 17 ya Ufunuo aya ya 15. Hivyo hii ya nchi hii ya taifa linaloibukia au mamlaka inayoibukia kutoka katika nchi inawakilisha eneo la dunia lenye watu wachache. Na hiyo inaonekana bayana kwamba kulingana na huyu mnyama wa pili anatokea karibu na mwisho wa kipindi cha unabii ambacho mnyama wa kwanza amekuwa na mamlaka, na hivyo yaani anaibuka kwa umaarufu kulingana na huu muda wa miaka 1798. Marekani inapoendana vizuri na unabii huu ilitangaza uhuru wake 1776 na katiba yake 1789. Na hiyo katiba ikapelekana na unabii ulioashiria nguvu mbili, sheria au katiba, lakini pia uhuru. Ule uhuru ambao tutauona zaidi baadaye, lakini kwa leo tunauona ukisimama kama pembe mbili.
Ndio.
Pembe moja ikisimamia katiba, pembe ya pili Uhuru kwa ajili ya maamuzi ya dhamiri, uhuru wa kidhamiri. Na hivyo huyu mnyama anaonesha ya kwamba anasimama akipelekana na yule wa kwanza.
Ndio.
Na ndipo nisome maelezo yafuatayo. Yohana anaposema yeye alikuwa na pembe mbili, pembe katika unabii wa Biblia inawakilisha mamlaka tofauti na mnyama wa kwanza. Mnyama huyo hana taji kwenye pembe zake, zikionyesha kuwa sio utawala wa kifalme. Hivyo ni utawala wa kidemokrasia. Lakini unapelekana namna gani? Nyuma pale chini katika ibara ya pili kabla ya mwisho katika ukurasa huo huo wa 141, taifa hili linapoibuka lenye upole kama mwanakondoo, hatimaye linanena kama joka. Kwa nini? Natumia uwezo wake wa mnyama yule wa kwanza na kuacha kanuni za uhuru wa kidini na kusababisha dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Na hivyo Marekani itaongoza katika kumtaka kila mtu duniani kumwabudu mnyama wa kwanza kwa kutambua mamlaka ya upapa ya kiroho na ya kiulimwengu. Kulingana na unabii huo, Marekani inaunda sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama maana yake kwa kweli inaashiria muunganiko wa kanisa na serikali katika kushurutisha jamii kufanya yale wanayoyataka.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa hayo maelezo. Nije kwako Mchungaji Mika. Sasa je, tunapataje ushindi katika pambano hili la mwisho? Au tunaweza tukasema ya kwamba washindi wanapatikanaje? Au tutashindaje hapa? Hata mimi pia natamani kuwa mshindi. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, nimefurahi Pastor alivyokuwa akifunua huyu mnyama wa pili. Nimekumbuka watu walikuwa wanaitwa Puritans.
Mhm.
Walikuwa wanakimbilia Marekani kwa sababu palikuwa na uhuru wakaabudu huko, kwa sababu walikuwa wanakimbia mateso.
Wa kuabudu.
Hii swala la mnyama na sanamu, kuabudu sanamu ya mnyama linaleta kwenye fikra sana Danieli 3,
Ndio.
Ndio.
ambapo siku ile Mfalme Nebukadneza baada ya kuwa ameona Danieli 2 ile sanamu imegawanywa gawanywa sana, akatengeneza sanamu ambayo tu ni ya dhahabu.
Mhm.
Yaani mwili wote wa sanamu ni dhahabu tu.
Yani ni yeye tu, wala hakuna jiwe litakaloipiga.
Ndio, ndio.
Na kisha akasema watu wote wataisujudia.
Yeah.
Mm.
Shadrach, Meshach na Abednego walikataa na walipokataa tunaelewa vizuri walitupwa kwenye tanuru la
Kusujudia
Tanda moto.
moto.
la moto.
Mungu hashinikizi ibada.
Amina.
Amina, amina.
Mungu anataka watu wake wamwelewe, wavutwe na upendo wake na uzuri wake, wachague kumwabudu kwa hiari,
Amina.
Mm.
wafurahie kumwabudu. Shetani ni kinyume, anatumia nguvu kufanya hivyo. Siri ya kusimama ni ipi? Kwanza, kujiweka wakfu kwa Mungu.
Yeah.
Pili, kumwelewa Mungu kama anavyojifunua katika neno lake na kutafuta uwezo wa Roho Mtakatifu kutuwezesha kusimama.
Amina. Mm.
Kizuri, Mungu atakuwa na watu waaminifu kwa hilo.
Naam.
Amina.
Mchungaji Tuvako, tunapomalizia somo letu la juma hili, tunapokabili kilele cha pambano kuu, tunawezaje kuishi kwa imani bila kuonekana tu kama wavumishaji, tunaweza tukasema wa mambo ya kutisha? Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Ninaguswa katika kujibu swali hilo kusoma aya mbili tatu pale kwa haraka. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza, ya 4 na ya 5, anaposema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi.
Ndio, ndio. Mhm. Mm.
Aya ya 5 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
Giza.
Hatuvumishi na hatupaswi kuwa wavumishaji wa vitu ambavyo ni vya kutisha tu.
Ndio.
Ni kwa sababu Mungu anataka tujue wapi tunakwenda, na yeye ndiye ameweka ujumbe na ametueleza kile ambacho kitatokea ili tujue nyakati, majira na namna ya kuenenda katika wakati huu.
Mm. Asante sana Mchungaji Tuvako, lakini pia nikushukuru sana Mchungaji Mika katika somo letu hili la leo, pambano linalokaribia.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru sana kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, tulikuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika, wote hawa ni kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo. Na nikuombe mchungaji Mika uweze kutufungia kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo huu wa neno lako.
Amina.
Sante Baba kwamba hata kama Ibilisi kwa kutumia mamlaka za kidini na serikali ataleta ibada ya uongo, bado unao watu ambao kwa kulijua neno lako watasimama imara na wewe.
Amina.
Amen.
Tunakuomba Baba kwamba utusaidie kulipenda neno lako, kujifunza neno lako na kujisalimisha kwako, ili nyakati hizo sisi na mpenzi mtazamaji tuwe miongoni mwa ambao tutasimama imara kwa uwezo wa Roho wako na kuvuka tukiwa tunaelekea nyumbani kwetu, katika jina la Yesu, amena.
Amen.
Amina.
Amen.